Bonge Story. Hii hapa acha iwe sehemu ya kwanza ya kuelezea maisha halisi ya huyu hapa TB Joshua. Mtumishi huyu ambaye yeye aliamua kujiita mtumishi, sidhani kwa sababu kwa matendo aliyokuwa yanafanya, na takriban miaka 20 ananukuliwa na kusemekana kuwa ni miongoni mwa watu walikuwa wakiendeleza unyanyasaji, utesaji na mateso ya kila aina kwa wanawake na watu wa kila namna. Kwa miaka yote 20 katika chachi lake ambalo aliliita sinagogi, aliyafanya hayo yote. Kanisa lake hilo ambalo lilikuwepo katika jiji la Lagos nchini Nigeria. Kwa miaka mitatu iliyopita alichukulia umaarufu mkubwa zaidi kulingana na kazi alikuwa akizifanya. Watu wengi sana walianza kuhitaji huduma yake, karibia akidai kwamba yeye ana uwezo mkubwa. Watu wengi walienda kwa ajili ya uponyaji kulingana na yeye alivyosema na vile ambavyo walikuwa wakiona. Watu wanasimama kwenye wheelchairs, kitimwendo, watu wanapona, wanatembea vilema, wanafanyeje, na kila namna ya miujiza aliionyesha mtu huyu hapa. Sasa ni ipi siri au kitu gani kipo nyuma ya miujiza ambayo yalikuwa ikionekana? Leo tutaenda kufahamu katika sehemu ya kwanza. Ukiwa ni mwaka 2004, mdhibiti wa utangazaji alianza kumkataza sasa huyu. Kipindi moja maarufu kilikuwa kikirushwa katika television, kipindi ambacho kilikuwa kikirusha tukio la ibada zake live, kuonesha ulimwengu namna gani anafanya wonders, namna gani anafufua, namna gani anainua vilema, namna gani anaponya. Sasa hapa TB Joshua akawa amefikia kipindi ambacho yule mtu au mmiliki wa televisheni akawa amempiga marufuku kufanya vipindi vyake. Ndipo sasa akafungua na yeye televisheni yake ambayo iliitwa Emmanuel TV, ambayo ilikuwa ikiruka kwenye satellite pia katika mtandao. Ukifuatilia YouTube pale ana wafuatiliaji wengi. Sasa ikawa ni mikononi mwake sasa jambo la kuisambaza. Kama tunavyojua vyombo vya habari vina nguvu zaidi. Sasa kusambaza hii ideology yake, kusambaza hizi propaganda zake za huduma yake, akiaminisha watu kwamba yeye ana nguvu za uponyaji, ikaanzia hapa kwa kasi zaidi, kwa sababu media ikawa iko mikononi mwake, chombo cha usambazaji wa habari kikawa kipo mikononi mwake, himaya yake na mtandao ukawa upo katika mikono yake. Ndipo sasa akaanza kutengeneza videos, akaanza kutengeneza habari ambazo zitaenda kwa watu kuonesha kwamba yeye anaishi namna gani na anafanya maajabu ya namna gani. Hizi video ni kama movie zingine unazozifahamu wewe. Zilikuwa zikiandaliwa, zinakaa chini, zinasukwa, kipande kisichotakiwa kinatolewa, karakta wanatafutwa na wanasukwa, wanasetiwa kwamba wewe utacheza hii hapa sini, wewe utacheza hii sini, si ndio? Kwa hiyo kama hivyo ambavyo movie huwa zinazifanya, na yeye ndivyo ambavyo alikuwa anawatafuta watu na kuwaelekeza, wewe utafanya hii kitu, utasimama, utaigiza kama ulikuwa ukiumwa. Dokta, wewe si ni dokta, utathibitisha kwamba mtu huyu alikuwa ameasilika au mtu huyu alikuwa na ugonjwa fulani. Baada ya maombezi, mtu yule atatakiwa kufanya kama maelekezo alivyokuwa, na ndipo atapata malipo yake. Watu hawa walikuwa wakifanya hivyo kulingana na watu ambao walikuwa wakitafutwa. Kwa hiyo watu wote walikuwa wakiishi pale kwenye sinagogi walikuwa na kazi tofauti tofauti. Kuna wanawake ambao walikuwa na kazi zao, kuna watu ambao walikuwa kazi yao kuedit vipindi vya kupandisha kwenye Emmanuel TV. Kila kitu ulikuwa ukikiona, hakuna kitu ambacho kilikuwa kiko live kwa mujibu ambao wamethibitisha hawa BBC. Sasa editor au mhariri wa hivyo vipindi vya Emmanuel TV anathibitisha hayo kwamba kila kitu ambacho kilikuwa kikipandishwa ndicho ambacho wao walikuwa wamekitaka kipande, na ndicho ambacho wao waliona effective nacho kwamba hichi kikienda kwa watu kitaprove hichi hapa kitu. Na kadi ambavyo alikuwa akisafiri kwenda nchi zingine, basi watu wake baadhi walitangulia, alitangulia na timu yake na watu wake wengine walitangulia kwenda kuandaa watu kwa ajili ya kuonesha ulimwengu kwamba yeye ana mambo makubwa. Kwa hiyo watu walienda walitafutwa na kuelezwa kwamba utalipwa kiasi fulani, itabidi ufanye kitu hiki na hiki na hiki tukiwa tunafanya maombezi, na madokta walikuwepo. Hivyo basi, hivyo ni namna ambavyo yeye aliamua kufanya ulaghai kulingana na videos ambazo alikuwa azitengeneza na kuzisambaza mtandaoni. Tunaendelea.
Na kadi ambavyo sisi tunaendelea hapa, tutaendelea sehemu nyingine ya pili. Tuache tuishie hapa leo, tutaendelea na sehemu ya pili. Nadhani tutaizungumzia idara ya dharura. Idara ya dharura katika ile sinagogi au maeneo ambayo yeye alikuwa akiishi nayo. Tutamalizia sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu ambayo tutazungumzia dawa na namna gani aliwalubuni hadi watu wa mataifa ya nje. Yaani hadi wazungu hapa walikamatika kwa TB Joshua. Na mara ya mwisho kabisa tutamalizia mafunzo ambayo yalikuwa ni mafunzo ya kumbadilisha mtu akili. Unafundishwa, kuna watu walikuwa wakifunga safari. Kwa mfano, mtu anatoka Ethiopia, anatoka Tanzania, anatoka Marekani, akifika kwa TB Joshua anaweza hasirudi kabisa nyumbani kwao. Yaani harudi na atamani kurudi kabisa. Anapewa mafunzo ambayo yanamkamatisha akili, anaona pale ndo sehemu sahihi. Na sehemu ya unyanyasaji tutaeleza namna gani TB Joshua alifanikiwa kuwakamata hao wanawake na kuwatumia kimapenzi. TB Joshua unaambiwa hadi chooni alikuwa akishushwa suruali. Basi usikae mbali na Bonge Story, tutaendelea na story hii hapa baada. Bonge Story.